Labda nianze tu kwa kusema jina langu naitwa Donatus Richard, ni mkuu wa matawi na mauzo wa benki ya NMB, na leo tuko hapa Sabasaba kama mnavyotuona. Niseme machache kwamba leo tuko hapa kuwajulisha Watanzania, wafanyabiashara na watu mbalimbali hapa nchini kwetu tuko kwenye viwanja vya maonyesho ya 49 ya kimataifa ya Sabasaba, na hapa tuna tawi letu kamili kama yalivyo matawi yetu mengine ambayo yako sehemu mbalimbali. Tawi letu lipo kwenye makutano ya barabara ya mtaa wa Mabalozi na Carnival, lakini pia tuko banda, manake maeneo haya yako na namba za mabanda. Kwa hiyo tawi letu liko kwenye banda namba 24C pembeni ya banda wa Sido. Kwa hiyo kwa wale ambao wangependa kufika hapa, haya ndio maelekezo ya kwamba tuko mtaa wa Mabalozi na Carnival, banda namba 24C pembeni ya banda la Sido. Kwa hiyo ni eneo ambalo linafikika kirahisi sana. Hili ni tawi kamili kama yalivyo matawi yetu mengine, na litakuwepo kipindi chote cha maonyesho haya ya Sabasaba, na tutatoa huduma zote za kibenki za wateja kwenye kutoa pesa, kuweka pesa, kupata elimu ya masuala ya kifedha na huduma nyingine nyingi. Kwa mtu akifika hapa Sabasaba akaingia kwenye eneo hili la tawi letu la Sabasaba hapa tulipo, ni kama yuko kwenye tawi letu lingine lolote Tanzania. Mnafahamu sisi tuna matawi kwenye kila kona ya hii nchi, kwenye kila wilaya, kwenye baadhi ya maeneo yote muhimu mjini na vijijini. Lakini niseme mteja akiingia hapa ni kama ameingia kwenye tawi letu lingine lolote. Tuko hapa pia kuwahimiza wananchi kutumia huduma zetu za benki ya NMB zikiwemo NMB Mkononi. NMB Mkononi ni kupata huduma za kibenki kwa kutumia simu yako ya mkononi. Kwa hiyo tumeboresha sana huduma zetu za NMB Mkononi. Kwa hiyo ni vizuri wateja akija hapa watapata maelekezo kuhamasisha kutumia huduma hii ya NMB Mkononi ambayo tumefanyia marekebisho makubwa. Lakini pia tunatoa huduma za bima ambazo tunafanya kwa njia ya kawaida na njia ya mtandao, huduma za kilimo biashara ambapo tunatoa mikopo, tunatoa ushauri kwenye masuala mazima ya kilimo ambayo tunaita kilimo biashara kubwa. Lakini pia tunatoa huduma za bima ambazo tunafanya kwa njia ya kawaida na njia ya mtandao, huduma za kilimo biashara ambapo tunatoa mikopo, tunatoa ushauri kwenye masuala mazima ya kilimo ambayo tunaita kilimo biashara.